Karibu sana.
Asante sana mwendeshaji wa mjadala huu, na mimi napenda kushukuru sana kwa kupata nafasi ya kushirikiana pamoja nanyi. Nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa maelezo marefu aliyoyatoa, na mniwie radhi niseme ya kwangu machache kwa kifupi sana ili nikimbie katika jambo jingine.
Karibu sana.
Asante sana. Jambo la kwanza napenda kwa kweli kimsingi nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa uamuzi mzito wa kuongeza mshahara huu kwa asilimia 23.3 kama ilivyotangazwa. Mimi ninapongeza jitihada hizi na sambamba na pongezi zangu ningependa kusema na kusisitiza kwamba uwepo uendelevu wa jambo hili kuliko kurundika nyongeza hizi kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Wataalamu mnao mshauri Mheshimiwa Rais pamoja na serikali nzima kuhakikisha kwamba jambo hili linakuwa na uendelevu usiotegemea hali ya hewa ikoje siku hiyo. Kwa hiyo nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kufanya uamuzi huu, na ninapenda kuwahimiza wasaidizi wake wamsaidie kusudi jambo hili liendelee mwaka hadi mwaka bila kudundulizwa. Na dhamira ya Mheshimiwa Rais imeonekana ni ya kupongezwa na kuungwa mkono. Wafanyakazi katika nchi kama ya kwetu inayojaribu kujikomboa kiuchumi ni kiungo muhimu, kwa sababu tunapozungumzia habari ya kuinua uchumi, kuboresha maisha ya Watanzania, tunazungumzia wanaotenda kazi hiyo, wapishi wa jambo hilo ni wafanyakazi. Kwa hiyo dhamira ya Mheshimiwa Rais kutazama hili inalenga moja kwa moja katika kutekeleza dhamira yake ya kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi hii na maslahi na ustawi wa taifa hili vinafanya kazi, kwa sababu watendaji wakuu wa jambo hili ni hawa wafanyakazi ambao wameongezewa mshahara. Na kwa ajili hiyo ningependa kutoa maoni yangu nikilenga kusema kwamba ukisikia utajiri wa nchi na ustawi wake, ina maana ni watu wake. Wana dola yenye kuwa na mahera mengi, dola inayofurahia kuwa na mifuko iliyojaa katika hazina yake wakati watumishi wake hawako katika hali nzuri, sio jambo la kujivunia. Utajiri na ustawi wa nchi unatakiwa kuwa mifukoni mwa wananchi wenyewe. Na Mheshimiwa Rais kwa nyongeza hii amelenga kuleta kicheko na furaha kwa wanaotenda kazi hiyo, na kama alivyosema mtu mwingine hapa ni kwamba zikishaingia mfukoni zinaingia kwenye mzunguko, zikiingia kwenye mzunguko basi kila mwananchi anafikiwa kirahisi na ule mtiririko wa uboreshaji wa masilahi. Jambo la mwisho ambalo ningependa kuchangia, dhamira nzuri ya Mheshimiwa Rais, uamuzi wake wa kuongeza mishahara vinahitaji pia kuungwa mkono na jitihada za wachumi wetu kucontrol mfumuko wa bei uko mitaani. Vilio sasa ni dhahiri katika mfumuko wa uchumi, katika mfumuko wa bei, kusudi viweze kudhibitiwa hizi fedha ambazo zimeongezwa katika mishahara ya wafanyakazi zisiingie mfukoni halafu zikarudi tena kule zilikotoka na vilio vikaongezeka maradufu. Nadhani dhamira ya Mheshimiwa Rais ikiungwa mkono kwa njia ya wachumi wetu kujaribu kukokotoa na kuhakikisha kwamba mfumuko wa bei unadhibitiwa, inaweza kusaidia sana kicheko cha wafanyakazi kuendelea kwa muda mrefu zaidi. Na mwisho kabisa ninaleta kilio cha wastaafu. Nimemwona ndugu yangu CPA Hosea, nafikiri ndiye amezungumzia jambo hili. Bado maeneo ya vijijini wastaafu wanakaa muda mrefu bila kupata maslahi yao, na wale waliokwisha pata maslahi yao viwango vyao vya kulipwa kila mwezi bado ni vidogo sana. Kwa hiyo mtu anaporomoka upesi sana akishatoka kazini. Nadhani hili liangaliwe. Kama wale walio katika miji wanaweza kupata kwa haraka zaidi, wa vijijini bado wanapata shida, na wengine wanaingiliwa mpaka na matapeli wakiwatoza fedha kwamba wasaini mikataba, wakisha saini mikataba wao watawashughulikia wapate mafao yao haraka sana, alafu wanaishia kuwa maskini na kujuta kwa nini walitumikia taifa hili.
Baada ya kuyasema hayo, mwendeshaji wa mjadala, napenda kukushukuru kwa kunipa nafasi na nawashukuru washiriki wote wa mjadala huu ambao kwa kweli unalenga kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika jitihada za kuondoa kero za wafanyakazi. Asanteni sana.
Nakushukuru sana.